Kupanda miti ni kuzuri, lakini zaidi ya vyote mimi himizo langu ni kwamba tupaondoke pale kwa kwamba tunapanda mti tu ambao labda pengine mbeleni hata yani uzuri wake ama pengine matumizi yake hatutayaona. Mimi pia naomba wana Kenya, wana kaunti ya Kilifi na kote tupande hii miti ya matunda. Unajua mti wa matunda kama kwa mfano mwembe, utakupatia matunda na baadaye pia mbao utakupatia, kuliko kupanda mti ambao ni mti tu ambao labda pengine hautakupatia manufaa in the next like 10 20 years. Ukiangalia mti mwarobaini, miaka 20 ndio uweze kukata mbao. Sasa mwarobaini na mwembe, si heri mwembe ambao utakupatia in the next 3 years utakupatia maembe mazuri ya kula ili kusudi yani uzuie njaa, alafu kisha baadaye ukupatie mbao.
Through our stakeholders, in conjunction with the county government of Kilifi, we've planted over a million cashew. And this season, we are giving 12,000 trees for cashew, and they'll be distributed all over the county to all the 35 wards. We are going to, all the areas is suitable for the production of cashew, so all the areas will receive these seedlings.
Mikorosho ya zamani ilikuwa inachukua miaka 5 kuendelea, lakini hii mikorosho ya kisasa ambayo ndiyo saa hii tunashughulika nayo inachukua miaka 2.5 na miaka 3.
Mbegu lazima itolewe kwa wakati unaofaa na kila mmoja ajue mbegu zimetoka, na wao wanajua hizi mbegu zikifika wanachukua wapi.
Sasa nawasihi sana vijana tuweze kuungana ili kupata msaada, maana tukiungana tukiwa kikundi basi kusaidika inakuwa rahisi sana.